Inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, kuna mastaa ambao wana saa 72 za kuweza kuamua hatima yao katika klabu ya Simba, ambapo ni Clatous Chota Chama Chama Triple C Mwamba wa Lusaka, kuna Moses Phiri, lakini pia kuna Aubin Kramo. Hao ni miongoni mwa nyota ambao wamekalia kutikavu kunako kikosi cha Simba. Sasa mastaa hao walio kwenye wakati mgumu kwa sasa wakiomba dua ili watoboe salama katika dirisha hili la usajili, lakini pia ni wengi wachezaji wa kigeni, kwani lazima panga lipite kwa baadhi ya nyota hao ili kuweza kuruhusu nyota hao wapya waliosajiliwa na walio mbioni kuweza kusajiliwa kuingia katika klabu hiyo ambayo imeshazidisha idadi inayotakiwa ya nyota 12. Yaani nyota 12 kwenye kikosi cha Simba tayari wamekwisha kuzidi. Hivyo kuna baadhi ya nyota ambao wanapaswa waweze kupunguzwa ili maingizo mapya yaweze kuingia na kuingia kwenye mfumo ambao Simba wamekuwa wakiutaka. So Simba inataka kumalizia usajili kwa kushusha watu wawili, akiwa ni kiungo mchezeshaji, lakini Benchika ambaye ni kocha wa kikosi hicho ameweza kuambia mabosi wa timu hiyo kuwa kuna mtu muhimu anamhitaji kwa haraka, basi ni striker mbali na kiungo huyo. Hii imetokana na dakika 90 za mechi ya nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi, wakati Simba ikiingoa kwa matuta Singida Fountain Gate baada ya kuweza kuamsha balaa jipya baada ya kocha huyo kuwakomalia mabosi yao akiwaambia swala la usajili wa washambuliaji haliepukiki kunako kikosi hicho. Kocha Benchika amewaambia Simba bado inahitaji mshambuliaji mwenye msuli wa kupunguza mabeki na kufunga ili kikosi chake kiweze kupata nguvu kubwa na kuweza kufanya makubwa zaidi kwenye kila michezo ambayo itakuwa inashiriki. Simba tayari imekwisha kufikisha idadi ya wachezaji 12 wa kigeni hadi sasa, huku ikiwa inamshusha kiungo mkabaji Babacar Sarr kutoka Senegali na kuweza kulazimisha mmoja kati ya waliopo sasa kuweza kupigwa panga na upepo unatajwa kuwa au kuweza kuelekezwa kwa nyota watatu akiwemo Chama, Kramo pamoja na Phiri. Arena tunafahamu kwamba kocha Benchika amemwambia mabosi wake kwamba wana kazi ya nani ataondoka na nani aachwe, muhimu watafute watu ambao anawataka kwenye kikosi chake. Yaani kwenye taarifa hii ambayo nimeweza kuitoa kwenye ukurasa wa Sports Arena, nimeweza kuchunguza taarifa hizo na kuweza kuona kwamba kuna nyota ambao tayari panga lina wahusu kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, mimi nikwambie tu kwamba sina la ziada. Make sure kwamba una subscribe, lakini pia unagusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Till next time. Inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, kuna mastaa ambao wana saa 72 za kuweza kuamua hatima yao katika klabu ya Simba, ambapo ni Clatous Chota Chama Triple C Mwamba wa Lusaka, kuna Moses Phiri, lakini pia kuna Aubin Kramo. Hao ni miongoni mwa nyota ambao wamekalia kutikavu kunako kikosi cha Simba. Sasa mastaa hao walio kwenye wakati mgumu kwa sasa wakiomba dua ili watoboe salama katika dirisha hili la usajili, lakini pia ni wengi wachezaji wa kigeni, kwani lazima panga lipite kwa baadhi ya nyota hao ili kuweza kuruhusu nyota hao wapya waliosajiliwa na walio mbioni kuweza kusajiliwa kuingia katika klabu hiyo ambayo imeshazidisha idadi inayotakiwa ya nyota 12. Yaani nyota 12 kwenye kikosi cha Simba tayari wamekwisha kuzidi. Hivyo kuna baadhi ya nyota ambao wanapaswa waweze kupunguzwa Ili maingizo mapya yaweze kuingia na kuingia kwenye mfumo ambao Simba wamekuwa wakiutaka. So Simba inataka kumalizia usajili kwa kushusha watu wawili, akiwa ni kiungo mchezeshaji, lakini Benchika ambaye ni kocha wa kikosi hicho ameweza kuambia mabosi wa timu hiyo kuwa kuna mtu muhimu anamhitaji kwa haraka, basi ni striker mbali na kiungo huyo. Hii imetokana na dakika 90 za mechi ya nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi, wakati Simba ikiingoa kwa matuta Singida Fountain Gate baada ya kuweza kuamsha balaa jipya baada ya kocha huyo kuwakomalia mabosi yao akiwaambia swala la usajili wa washambuliaji haliepukiki kunako kikosi hicho. Kocha Benchika amewaambia Simba bado inahitaji mshambuliaji mwenye msuli wa kupunguza mabeki na kufunga ili kikosi chake kiweze kupata nguvu kubwa na kuweza kufanya makubwa zaidi kwenye kila michezo ambayo itakuwa inashiriki. Simba tayari imekwisha kufikisha idadi ya wachezaji 12 wa kigeni hadi sasa, huku ikiwa inamshusha kiungo mkabaji Babacar Sarr kutoka Senegali na kuweza kulazimisha mmoja kati ya waliopo sasa kuweza kupigwa panga na upepo unatajwa kuwa au kuweza kuelekezwa kwa nyota watatu akiwemo Chama, Kramo pamoja na Phiri. Arena tunafahamu kwamba kocha Benchika amewambia mabosi wake kwamba wana kazi ya nani ataondoka na nani aachwe, muhimu watafute watu ambao anawataka kwenye kikosi chake. Yaani kwenye taarifa hii ambayo nimeweza kuitoa kwenye ukurasa wa Sports Arena imeweza kuchunguza taarifa hizo na kuweza kuona kwamba kuna nyota ambao tayari panga lina wahusu kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, mimi nikwambie tu kwamba sina la ziada, make sure kwamba una subscribe lakini pia unagusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Till next time. Kuweza kulazimisha mmoja kati ya waliopo sasa kuweza kupigwa panga na upepo unatajwa kuwa au kuweza kuelekezwa kwa nyota watatu akiwemo Chama, Kramo pamoja na Phiri. Arena tunafahamu kwamba kocha Benchika amewambia mabosi wake kwamba wana kazi ya nani ataondoka na nani aachwe, muhimu watafute watu ambao anawataka kwenye kikosi chake. Yaani kwenye taarifa hii ambayo nimeweza kuitoa kwenye ukurasa wa Sports Arena imeweza kuchunguza taarifa hizo na kuweza kuona kwamba kuna nyota ambao tayari panga lina wahusu kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, mimi nikwambie tu kwamba sina la ziada, make sure kwamba una subscribe lakini pia unagusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Till next time.